Chama cha Wananchi, mlinzi nayo chemichemi ya haki za wananchi, bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Leo mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, Buguruni kuna jambo, sote tumelikimbilia. Huku nikifurahika utenzi kuwasomea.
Zifanya makosa nikaitupa turufu, wengi si wana siasa, chuki, fitina na bifu. Haki, usawa, fursa utapata kwenye kafu. Upendo, maelewano, tukatae ubaguzi, tuepuke minong'ono, tujipange uchaguzi.
Madhumuni ya kongamano ndiyo hayo, kwamba tuwe wamoja, tushikamane, tuzungumze mambo ya chama chetu, tuone kama kuna tofauti tuzimalize, ili mradi tutoke hapa. Nawashukuru sana.
Kinachofuata sasa ni kuingia moja kwa moja kwenye mada ambazo zimeandaliwa.
Kwa hivyo dhana ya upendo ni jambo la muhimu sana ili kusaidiana na kuunga nguvu pale ambapo tunaona kwamba mwenzetu mmoja anaweza asifanye vizuri kwa namna inavyotakiwa. Na sharti nyingine kidini tunaliita unyenyekevu, kisiasa tunaita kujishusha. Katika kazi hizi wanafanya watu mbalimbali. Kwa mfano, mwenyekiti ni profesa. Mwenyekiti ni profesa. Kwenye medani hii ya kazi sote tunakuwa kitu kimoja. Aliye profesa awe tayari kujishusha, kuwa tayari na asiye profesa kufanya jambo kwa pamoja. Ikiwa kila mmoja wetu atajitazama kwa hadhi yake na akaona kuna mambo siwezi kufanya mimi, lazima afanye mtu fulani, inawezekana upo wajibu wa muhimu sana umejitokeza na unataka kushughulikiwa haraka, lakini umetokea karibu yake ni profesa, na yeye kipimo chake alitakiwa afanye mtu mwingine, sio mwenye kiwango cha profesa. Medani ya namna hii inataka kujishusha, kuwa wanyenyekevu na utayari wa pamoja wa kushirikiana, na kila mmoja asijione bora kuliko mwingine. Kila mmoja ubora alionao aone ni sehemu ya wanakafu wengine wote.
Chama kikiwa na umoja na mshikamano, wanachama wake watavumiliana katika tofauti za kibinadamu. Zipo tofauti za kibinadamu kutokea katika swala la hoja mbalimbali, kwenye kuuliza maswali, mitazamo, lakini kutakuwa na hali ya kuvumiliana, kwa sababu wanadamu katika swala la ufahamu, kila mtu Mwenyezi Mungu amempa ufahamu wake, amempa akili zake, amempa namna ya kuchakata mambo. Nikimaanisha kwamba chama kama akina umoja na mshikamano, husuda itatawala. Pia chama kikikosa umoja na mshikamano, huwa kunatokea faraka, faraka zinazuka. Natamani ndani ya moyo wangu na ndani ya mioyo yenu faraka zikaondoke. Pia chama kikikosa umoja na mshikamano, kuna masengenyo huenea.
50 mara 120 mara buku unapata shilingi ngapi? Buku mara 50 mara 120 ngapi mkuu? Milioni 6. Kuna milioni 6. Milioni 6 jumlisha na ile milioni 2 tunayo ngapi ya? Milioni 8 kwenye tawi hili. Kwenye tawi hili. Jamani, hatujafanya uchaguzi. Tawi hili moja tuna milioni 8. Sasa tuteremke na hiyo hiyo milioni 8 kwa kila tawi. Mheshimiwa ameniambia Vingunguti tuna matawi 12. Hiyo ni kata, au sio? Chukua milioni 8 mara matawi 12.
Napata ngapi hapo kwenye kalkuleta mkuu? Milioni 97,920,000. Jamani, Vingunguti hatuwezi kukusanya hiyo milioni 97. Tunaweza? Majibu yako hapa hapa. Sasa tukishindwa mtihani, na tumesema tuache jambo letu, tufanye jambo la chama, nahitaji bukubuku. Wangapi wanaweza? Tunaweza? Nyosha mkono juu. Kwa hiyo wote tunaweza. Haki jamani, kwa nini tunalia hatuna pesa, alafu wengine wanamtukana profesa, anasema profesa uchwara, mchumi, mbona chama hakina hela? Sasa kwani mimi ni mchumi? Yaani ni akili ya kawaida ya kukaa chini na wanachama wa matawi tunapata pesa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.